Bana atakuwepo kwenye Vibes Extra. Of course atupigishe mastori tujue mtaa inasemaje na mtaa inadai nini kabisa bana. Kwa mfano, area code ya kwanza itahusu msanii ambaye nafikiri ndo one of the best vocalist kabisa bana mtaani saizi, anaitwa Ommy Dimpoz. Adox, you got any record ya Ommy?
Ah, ziko mingi kadhaa.
Kadhaa eh?
Eh.
This week ambayo imeisha bana, imetokea story kubwa sana ya Ommy Dimpoz na babake. One of the big companies wa media huko Tanzania, Clouds, walimtafuta kabisa bana baba ya Ommy Dimpoz. Unajua Ommy Dimpoz na babake apparently hawajakuwa poa kabisa bana, waonani, hawapatani, hawaongei na iko hivyo. So Clouds walienda wakatoa ile story, ikawa crazy kabisa bana online. Sasa watu wakaanza kuongea what happened kati ya Ommy Dimpoz na babake mpaka hawaongei, yaani mpaka wa leo hawaongei na Ommy hataki anything to do with the dad. Adox, inaweza tokea kabisa bana wewe one day ikifika moment unajaza O2 Arena huko London na nini, sasa wazazi uongei na wao kabisa yani, nini inaweza cause kitu kama hii itokee? Sababu nafikiri hata kuna majango ambao hawaongeleshani na baba zao na mama zao mtaani saizi.
Lakini unajua nini? Kitu ya kwanza ni lazima tukubali mzazi ni mzazi kabisa, na lazima tukubali pia makosa hupata binadamu,
Yeah, most definitely. Yeah, watu hukosa.
watu hukosa. At the moment ushakuwa na hiyo fikra kuwa binadamu lazima kuwe na error kwake, unaona?
Yes.
Sasa makosa inaweza tokea pande yangu, pande ya mzazi, lakini sasa sio kila kitu inafaa tushikilie.
Okay. Oh, yeah.
Makosa hutokea, lakini watu kaa chini uongea na watu usahau.
Ibidi let go haraka sana.
Lakini sasa ile mambo sasa inafanya uwezi ongea na wazazi.
Yeah.
Kwanza hapo inafaa ukae chini hata wewe mwenyewe.
Okay.
Ukae chini ujitazame vizuri.
Ujiulize maswali sababu hata nawe utakuwa mzazi, si ndio?
Hey, hii mienendo hata mwenyewe siku moja utataka tujue watoto wako wachukue hiyo picture mzuri kutoka kwako.
Yeah. Yeah. Kwako.
Unajua siku hizi naambia watu kenye utanifanyia kuna mtu anaona.
Eh?
Na hata wewe siku moja utakuja kufanyiwa na utarealize kitu nilifanyia ule mwingine ndio hata mimi imenipata leo.
Utafanyiwa tu. Okay. Okay. All good kabisa bara. In short, Adox anasema sio poa vijana kunyamazia wazazi wenyu, lakini pia wazazi pia lazima wajue wakikosa inabidi waombe msamaha. Unajua kuna ile mentality ya mzazi hafai kuomba msamaha.
Ndio inakuwa ngumu, lakini generation ya sahii, ukiangalia generation ya sahii ni wale watu wale washaelewa hizi vitu.
Ni ngumu lakini inafaa ifanyike. Yeah.
Makosa ikitokea watu kaa chini, ufanye reconciliation, watu wanasonga mbele, unaona?
Yeah.
Lazima tu ukue tu, hata kama utasema wacha nikuwe disgraded, unaona?
Yeah.
Niseme tu pole, ni sawa.
Pole, alafu tuendelee kuishi.
Pole, watu waendelee. Unajua mimi nasemaga, mimi nitakwambia hata kama utasema ah, wewe uko chini ni nini, lakini najua nimefanya nini.
Yeah. Umesema.
Nimesema, lakini imeniondokea hivyo.
All good. Adox akiongea hivyo, basi mbona tusimtafute Ommy Dimpoz, one of the best vocalists kabisa bana. Alianza kuimba na Alikiba back in the days. By the way, Ommy alikuwanga dancer kabisa bana piwa. Alafu akaanza kuaminisha bana Alikiba kwamba anaweza imba. Zikaja zile nainai zile za kwanza, lakini baadaye kabisa bana mabadaye zikakuja. Me and You featuring Vanessa Mdee ikaingia. Of course akaingia pia kwa Rockstar kama lebo akafanya vizuri sana. Baadaye mastori zikatokea, operation zake zikafanywa, jamaa akarudi kwenye game, ni wewe ikakuja tukaenjoy nayo sana. Tukiongea leo asubuhi ni kwamba Ommy Dimpoz amesign na Sony na anafanya vizuri sana, lakini biashara zake za muziki pia zinaendelea poa tu. Ni one of the very successful artists kabisa bana EA right now, lakini issue yake na babake imekuwa a very big story, sababu inasemekana kabisa kwamba babake anaishi maisha ambayo sio poa, yaani babake anaendesha tuktuk kabisa bana pande za TZD. Sasa watu wa Clouds Media nao walienda wakatafuta kabisa bana zile visuals za babake akiendesha tuktuk, wakazisambaza sana kwenye social media, na ni kitu ambayo Ommy Dimpoz hakupenda sana. Ikabidi pause kupause naye atoke kabisa bana kwenye social media aongee, aelezee kabisa bana wananchi kwa nini amemwacha babake mzazi anaendesha tuktuk na yeye ni superstar ambaye anapiga picha na Cristiano Ronaldo na nini na nini. Ommy Dimpoz, karibu sana bana kwenye Vibe Yetu Area Code ya kwanza. Kwa nini hii story imetokea na ikafika bana hizi levels?
Assalamu alaikum. Naitwa Ommy Dimpoz na katika kusherehekea siku yangu kuzaliwa leo na ujumbe kidogo, na ujumbe huu unanigusa mimi moja kwa moja na umeegemea zaidi kwa wazazi. Kama mmeweza kuona picha, video, ishu inayomhusu babangu mzazi. Kitu ambacho nimeweza kukiona hapa ambacho na watu wengi watakiwa tujifunze kwa waliobahatika kuwa wazazi miaka hii ambapo kuna mitandao na ambao wanatarajia kuwa wazazi, ni kwamba hakuna kitu bora utamtendea mtoto kama utamuonyesha mapenzi, kwamba unamjali, unamkea hata kama hauna kitu.
That's ommy dimpoz right there, man. Crazy.
Hicho ndio kitu pekee katika maisha yangu mimi naweza kusema nilikikosa, kwa sababu nililelewa katika mazingira ambayo namuona mama tu tangia nimezaliwa mpaka nakua, na kwa bahati mbaya mamangu akafariki wakati bado niko primary school.
Dimpoz anaongea bana. Crazy.
Katika msiba wangu baba, msiba wa mamangu, baba sikumuona, hakunitafuta hata kunipa pole. Unajua ni mtu ambaye alikimbia majukumu moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu siku zote ndo anajua siri kubwa ya maisha. Yule mtoto ambaye alikuwa hathaminiwi na hana thamani akaja kuwa mtu fulani. Ndo sasa hivi kinachoendelea na ndo kilichotokea. Babangu kwenye familia yake yeye ana watoto zaidi ya 15 ambao hao walilelewa na yeye kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Lakini sasa hivi baba anataka atambulike ni baba Ommy Dimpoz, hataki kusikia chochote yeye. Yeye anachotaka ni kama mimi baba yake Ommy Dimpoz. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kitu kimoja, ni kwamba mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ukaribu wowote na babangu.
Dimpoz kupose.
Hajawahi kunilea, hajawahi kunisomesha, hajawahi kufanya kitu chochote. Yaani sijui kwamba sina hata kumbukumbu kwamba hili daftari nilinunuliwaga na babangu. Cha kwanza. Cha pili, mara ya mwisho nimekutana naye babangu inawezekana ni miaka 20 kama iliyopita.
It's crazy.
Wakati tumekutana na mzee wangu, nikajaribu kumdadisi na kuona ni mtu wa aina gani. Nikamuuliza, okay, kuhusu familia yake, okay, ndugu, na nataka tu kufahamu. Mzee wangu akanijibu, okay, na watoto 14, kumbuka kitu kama hicho. Akaniambia ila kuna mtoto mwingine, kuna mwanamke nilizaa naye, huyo mwanamke lakini mtoto sijawahi kumuona. Nikamwambia vipi ulimtafuta? Akanijibu, nimtafuta nini? Yeye akikua atamtafuta babake. Umeelewa? So the same story ina relate na mimi kwamba kwa sababu hata mimi nimekuja kukutafuta, kwa hiyo ina maana ndio style hii yake.
Ommy Dimpoz.
Na kitu ambacho mpaka leo siwezi kukisahau bado kinanisumbua ni kwamba inawezekana vipi mzazi mwenzio uliyezaa naye
Yeah, bottom line ni kwamba Ommy Dimpoz anasema the reason why yeye na babake hawasikilizani na hataki anything to do with the dad ni kwamba babake alimwacha kabisa bana akiwa mtoto mdogo sana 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 sana. Na mpaka saizi he doesn't want anything to do with the dad. Na issue ya pili ni kwamba wakati mamake anafariki, mamake ambaye alikuwa bibi ya babake, babake hakuja kabisa bana hata kidogo kwenye mazishi, hata kumpa pole na nini, hakuwahi kuja. So maisha yake yote kabisa bana Ommy Dimpoz na yeye amepambana akiwa peke yake. So huyu babake anakuja kusurface wakati Ommy amekuwa superstar, mega superstar, ndo sasa anataka kuji introduce mtaani kila kila mahali tu kama baba wa Ommy Dimpoz. Baba wa ule mtoto ambaye ulimkataa kabisa bana, baba wa ule mtoto ambaye mamake haukuja hata kwenye mazishi yake or anything. So hiyo ndo reason kabisa bana Ommy alisema mimi babangu hapana. Hata akiendesha tuktuk, hata akikaa maisha which type of life anakaa, mimi sitaki story yote kabisa bana na yeye. Adox inaweza fikia hapo kweli kabisa bana, according to you, mpaka unasema aziki inaweza fikia hapo kweli. So it's crazy.
Hiyo story nimeisikia manze, inaguza mtu mahali.
Yeah.
Despite sasa hakukufanyia hizo vitu zote zenye nimesikia akitaja, lakini kumbuka huwezi zaliwa mara ya pili,
Most definitely only once.
only once, na ulishazaliwa na mwenye alikuzaa ashakuwa ni yeye.
Ashakuwa ni yeye, hakuna kenye unaweza do.
Sasa mimi hapo tu naona tu venye nilisema mara ya kwanza, mkae chini yenyewe, makosa imetokea hapa, What next sasa?
Muongee. Yeah. At the end of the day nafikiri pia one of the reasons why Ommy bado ako very bitter na babake ni kwamba yeye hajazaa. Sometime Baba ama mama anaweza kuwa anafanya vitu fulani huelewi. Utakuja kuzielewa tu wakati na wewe uko na familia yako. Eh?
Ah, mambo tu
Lakini it's crazy, bado tunazidi kucheki cheki, ni story ambayo bado ina develop. Kuna watu ambao wana deal na mental conversations na health ambao sasa wameingilia kati, wanajaribu kumtafuta kabisa bana Ommy Dimpoz, wamuongeleshe kidogo, na ule baba pia aongeleshwe, one kama wanaweza kaa chini waongee, wakae kabisa bana kama familia. Ndio record ya kwanza kabisa tumemtafuta Dimpoz toka pande za Tanzania bana, TZA 255 kwa mama kabisa bana huko. Record ya pili bado iko, ya tatu bado iko tu. Lakini kama ya pili na ya tatu bado iko, basi ujue kabisa kwamba ile ya muhimu kabisa ni wewe ambao unasikiliza. John Mo, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje my brother?
Unaona wewe venye anasema,
Yeah.
usidhania ati hiyo kitu anasema ati ni drama.
Ni kweli.
Just hiyo mambo will happen.
Yeah.
Na
Asante sana. Ni wewe na mimi daima, na asante sana kwa input yako kwa hii story ya Ommy Dimpoz, eh.
poa poa.
Asante kabisa bana. Yeye anabonga venye anabonga, nimemuelewa sana. Mix Killer anaongea pia. Nimeona message yake hapa kabisa bana, my brother. Anasema Ommy aache drama mo. Kama kuna uwezo wa kuweka babake sawa afanye hivyo, kwa sababu mzazi ni mtu wa maana sana. So he's too old for drama. Hiyo ndo in short Mix Killer anajaribu kusema. Na nafikiri Ommy Dimpoz angekuwa na behave hivi kama angekuwa mzazi. Kama angekuwa ishakuwa na familia yake angeelewa elewa some of the reasons why maybe mzazi anaweza katoka, anaweza ka feel aepe, a lot is happening. So wakati unakuwa mzazi ndo utaelewa decisions zingine. Sisi ambao bado hatujakuwa kwa hiyo position ya kuwa wazazi, basi tukue responsible, si ndio? Record ya kwanza imeisha kabisa, ya pili, ya tatu na ya pili na ya tatu ndio imebaki peke yake. Buka Gang wako around kuanzia saa 6 tunabonga na wao kabisa bana. If you got any question, let me know kupitia 07 07306155 ama 0734360120. Let's go back kabisa bana kwa DJ Adox right now kwa ajili ya of course muziki. Muziki uongee kabisa bana, tujue ni aje ni vipi. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama note. Vibe yetu area code.
Everybody know when I come around here.
That story is crazy.